Mliopo, nimekuja hapa kuzindua kiwanda cha ushonaji cha jeshi lenu. Lakini kabla sijahitimisha hotuba yangu, katika maelezo yake ya IGP Sirro amewasilisha baadhi ya maombi ikiwemo kibali cha ajira, kuongezwa kwa vituo vya polisi, makazi na vitendea kazi. Napenda niwaahidi kuwa serikali itajitahidi kushughulikia maombi mlioyawasilisha. Kila mkichangia kwenye uchumi, tukikusanya kodi nyingi, haya matatizo yote tutaweza kuyaondosha. Kwa niwaahidi, wakati serikali inajipanga kusaidiana nanyi kuondosha changamoto hizi zinazowakabili, naomba nanyi mkaze buti katika shughuli za kiuchumi ili tuweze kuchangia zaidi na tuweze kuondosha kero zinazotukabili. Lakini niseme kwamba leo nimefurahishwa sana nilivyoona kile kiwanda. Zaidi nilivyoona, kumbe kulikuwa na vitu vidogo vidogo, vipande vya kufumwa, sijui vyeo mnavyobandikwa, vinembo vya bendera, vote vilikuwa vinafanywa na mkandarasi wa nje. Lakini leo mnaweza kufanya wenyewe. Limenifurahisha sana. Na najua kama mmeweza kuhifadhi pesa zile zisiende nje, mnaweza mkafanya makubwa zaidi na mkahifadhi pesa kubwa zaidi. Lakini nimeona pia pale buti kwenye ile ambayo seti niliyotayarishiwa kuna viatu vizuri sana. Na najua viatu vile vimeagizwa kutoka nje. Nadhani jeshi la polisi hamjaanza kuzalisha viatu. Sasa niwaombe, kama nilivyoomba majeshi mengine kuleta nguo kwenu sare zao, muwape magereza kazi ya kutengeza viatu vyenu, ili sasa tusimamishe kuagiza viatu kutoka nje. Magereza nanyi mjipange vyema, mtoe viatu ambavyo vitafikia sifa na viwango vinavyotakiwa na majeshi mengine. Badala ya kujitawanya kufanya mambo mengi, bakini kwenye vifaa vya ngozi ili mfanye vizuri kwenye eneo hilo. Napenda niwaahidi kuwa serikali itajitahidi kama nilivyosema kushughulikia maombi mlioyawasilisha, na jeshi la polisi niwapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya, na hivyo basi kwa kuwa mnafanya kazi nzuri, ni wajibu wetu kuhakikisha tunaliwezesha jeshi ili liendelee kufanya kazi zake kwa vizuri zaidi. Na wito wangu kwenu, kama nilivyosema, endeleeni kuchapa kazi, muwe na uzalendo, bidii na uweledi, uaminifu na uadilifu.